Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is
Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
Call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen number 1.
Mseto.
Mambo Mseto, raundi ya pili, mzazi Willy M Tuva, tuko wawili pamoja na Willy Paul yani, alafu upande wa pili tuko na DJ Flash kwenye mitambo yani, anakuchangamsha na natumai kwamba unaburudika na kile ambacho tunakupatia. So kama ilivyo desturi, tunajua kila siku za wiki yani tunakupatia burudani, na siku ambayo unamleta mgeni hapa inakuwa ni siku yake yeye kuweza kuinteract na wewe. Willy Paul ndo mgeni wangu, sio mgeni sana hapa, ila kwa leo ndio amekalia benchi langu, amekalia kiti changu cha kushoto.
Yeah.
Unajua, na ana vitu kibao ambavyo atakuwa anafanya. Hebu kwa ufupi tu Willy Paul, waambie kitu ambacho kinafanyika siku ya leo.
Hii siku ya leo ni ile siku tunazungumzia ile song mpya inaitwa Hukuniacha, na pia tunapatia watu ma CD kadhaa za Hukuniacha.
Aha. CD kadhaa za Hukuniacha. Kwa hivyo utakuwa unapata nafasi ya kuweza kujishindia CD. Ni kitu gani ambacho unatakiwa kufanya labda ndio uweze kupata hii CD?
So unatuambia tu hata ndio hiyo sasa.
Tutakuwa tunauliza maswali random. Maswali random ambayo tutakuwa tunakuuliza, alafu utakuwa unapata nafasi ya kuweza kucheck hiyo ama kupata video yako, copy ya video ambayo unafikiri itakuwa umetia sahihi mwenyewe. Itakuwa na signature, itakuwa umetia sahihi mwenyewe, yani unaweza kumiliki kitu kutoka kwa Willy Paul. Kwa hivyo jiandae kuweza kupata hivyo. Na katika ngoma yake mpya Hukuniacha, ukicheki hiyo video pamoja naye ni kwamba alikuwa anajibu maswali. Unajua, najua watu wengi sana wana mambo mengi sana kumwambia Willy Paul ama kumuuliza Willy Paul. Nafasi yako ya kufanya hivyo itakuwa ni baadaye kidogo. Round ya pili tunamalizia, tunaingia kwenye round ya tatu, mzazi pamoja na Willy Paul. Na kama kawaida, unajua unaweza ukaingia kwenye Twitter, unaweza kutufollow at Radio Citizen FM. Sasa hivi tunaburudika na kinywaji cha Coca-Cola ambayo inakupatia a billion reasons to believe. Mazee, Willy Paul amepitia mambo mengi sana ambayo ukisikia experience yake unaweza ukabelieve kwamba siku moja ndoto yako itatimia. Yeye ana changamoto ambazo alipitia, but because he believed, that's why he is here. So stand by for that and more. Round ya tatu tunapoingia, mzazi Willy pamoja na Willy Msafi. Usiondoke. Right, vigelegele. Right, DJ Flash kwenye mitambo nakwambia anachokifanya ni kukupatia burudani. Na kama unavyojua tena ndio hivyo. Yaani vigelegele ndio tunapiga mtu wangu kwenye Mambo Mseto. Muziki wa kizazi kipya, muziki wa Afrika Mashariki ndio tunausherekea. Na mgeni wangu leo ni Willy Paul ambaye ametamba, ametoka na hiyo kazi ambayo inajulikana kama Vigelegele. Welcome once again Willy Paul na kazi yake mpya kabisa ambayo inaitwa Hukuniacha, ambayo ameifanyia video ambapo unahusika kwenye video. Video yenyewe inaonekana akijibu maswali ambayo watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza kwa muda mrefu sana. Na pia nacheki maswali watu wameanza wamemtuma nyingi pongezi hapa, wengi wametuma nyingi pongezi hapa kwa Willy Paul, wengine wanauliza maswali ambao watakuwa wanawapatia majibu baadaye. Swali lako ni gani? Jiandae kuweza kupata jibu, lakini kikubwa pia ni kwamba utaweza kujishindia kopi ya video ya wimbo Hukuniacha. So Willy Paul, tuanze kuzungumza kuhusiana na hii Hukuniacha. Unajua Hukuniacha ni project ambayo ukiangalia ni kama ambayo yani imetoka kwa wakati wake yani. Wakati ambapo watu wameongea mambo mengi sana kukuhusu, wamejiuliza mambo mengi sana kukuhusu, ndio ngoma yenyewe ikatoka. Siku ya kwanza kuingia rekodi kwenye studio kurekodi ngoma ilikuwa ni lini?
Ni 1.5 years back.
Aha.
Alafu saa after nilirecord nikaiwekanga tu home, but nilikuwa nimeweka demo nyumbani cause nilikuwa nasema ni release ngoma ama then kitu inaniambia kwanza achana nayo.
Aha. Ngoja kwanza.
So last month ilikuja kumake sense sana, so nikasema sawa nita release cause vitu zilikuwa zimefanyika sana yani. Nikai release tu, nikafanya video na nika release.
Okay, wakati wa kwanza kabisa ulipoingia studio kurekodi ngoma, kitu gani kilikuinspire kuiandika?
Ni ile time issues sasa zilikuwa zimeanza, lakini hazikuwa mbaya kama venye zilifika.
Aha.
So niliandika tu nikaiweka.
Aha.
Yeah.
So mafans katika kusikiza hiyo ngoma yako kuna vitu vingi sana ambavyo inaonekana wazi kabisa ni kama ambao ni ulijua kwamba vitaulizwa. Some of the questions ambazo umezijibu katika wimbo wako ni kama gani ambayo ina make sense sasa hivi sana?
Unajua kuna wale husema mi pull publicity stunts.
Aha.
Hapana, so hivyo.
Aha.
Yeah, so hapo ukisikiza poa naambia wasee kwangi hivyo.
Aha.
Alafu unajua hizi mastori mob zimekuwa zikinifuata. Ingekuwa sio Mungu yani ningekuwa nisha Yani potea kabisa.
Yeah.
Sasa hata ukisikia hapo hivyo nasema kama sio Mungu ningemalizika tu yani.
Aha.
Yeah.
Vitu gani ambavyo watu washai kuvizungumza kuhusu wewe ambao vilikukwaza sana, vilikukera sana na labda ungependa kuweka vitu sawa? Vitu gani ambavyo vilikukwaza sana?
Unajua issue na mabloga, mtu anaamka tu anaandika kitu, amind ati huu mtu ndio Willy Paul afike hapo, of course ametoka mahali na ameng'ang'ana sana, amehustle sana pia ndio akafika hapo.
Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Mi ni kuhustle sana na maombi yangu kati yangu na Mungu ndio ilinifikisha kule nimefika.
Naam.
But then ni mbaya sana blogger akikuja tu alafu anakuwekelea story anaandika.
Aha.
Na ni mbaya pia binadamu tu kujitokeza na kuongea vitu hazifai.
Eh. Aha.
Yeah.
Okay. Story gani ya blog ambayo ishai kukukwaza?
Naweza sema kuna ya Pendo.
Mhm.
Hiyo unajua ilikuwa ya kwanza.
Eh.
I think ilikuwa inanikaribisha kwa scandals.
Kwa
So
walisemaje kuhusu msichana Upendo?
huyo tu hivyo tu venye walisema unajua. Yeah, but then sa after hiyo story ndio ma story zilianza tu kunifuata mpaka wale hazijai niacha.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Na one thing mi husema na mi huambia hata watu wajiulize, if ni ukweli mi hufanya hizi stuff, mbona Mungu bado ananibariki?
Mm. Eh.
Mungu ananibariki cause yeye anajua ukweli. Unajua binadamu anaweza danganya binadamu, lakini binadamu hawezi danganya Mungu.
Naam. Very true.
Yeah.
Okay. The latest story ambayo imeandikwa kwenye blog ilikuwa watu nimeona sana kwenye mitandao, sio blogs tu, mitandao kwenye Facebook, kwenye social media watu wameizungumza, na hata hapa kwenye Facebook ukiangalia kuna baadhi ya watu wameuliza kuhusiana na issue ambayo iliandikwa labda kuhusiana na mama yako. One word ama in very few words, what can you say about the story?
Story ya mamangu, mi nimelelewa Mathare. I think hiyo kila mtu anajua.
Mm.
Na unajua kila mzazi ako na venye anataka life yake ikue.
Mm. Mhm.
Na venye tu nasema ni mbaya sana msee kufanya kitu alafu yani anageuza tu story hivyo.
Mm. Mm.
Cause mi mwenyewe sijai watch hiyo video iko YouTube hiyo ya mamangu.
Mhm.
Hiyo yenye wakimhoji.
Mhm.
One thing najua mi nimelelewa Mathare.
Mhm.
Na nilipotoka Mathare nikaambia hata mamangu nimuondoe.
Mm.
Aliniambia yeye ako tu sawa hapo, nimfungulie shop.
Mhm.
Alafu nikitaka kumtoa nimbuyie land yake nimjenge.
Mm. Mm. Mhm.
Sahii nimwache hapo, nimsavie do, nimbuyie land.
Mhm. Mhm.
Cause sahii nikimtoa ati nimpeleke kwa nyumba ingine expensive, aliniambia hiyo itakuwa kuharibu do.
Mm. Mhm.
So ni mbaya sana kitu ghafla walifanya, na nashindwa ghafla walikuwa peke yao kwa hii story.
Mm. Mm.
Cause first ghafla walijuaje kule mamangu anaishi? Walijuaje hizo story walikuwa wanauliza mamangu?
Mhm.
Cause nikizungumza na mamangu ananiambia hao watu walikuwa wanamtwist na maneno. Then unajua mamangu ni msee, ajui hizi stuff, ajui story na media.
Mm. Mhm.
Alafu ni so disrespectful kwenda kwa mama ya mtu wanamuuliza story ya Pendo ati hii story ya Willy Paul na Pendo unaonaje? Utaulizaje mama ya mtu story kama hiyo? Hiyo ni kukosea mama ya mtu heshima, na hao walifanya hivyo but ni Mungu atawalipisha, unajua?
Na je wakijitetea na kusema kwamba they were compelled by the fact that labda waliona mtu mwingine tofauti ambaye ilikuwa inasemekana kwamba ni mamako, unaweza ukasemaje?
Hapana.
Mm.
Hawa watu, mi first thing familia yangu inakuanga my private life.
Mm. Mm. Mhm.
That is why hata sijawahi taka mtu ajue familia yangu, cause the same way hawa watu ni attack, wanaweza ni attack na washikanishe na familia yangu.
Mm. Mm. Mhm.
Unaona?
Mhm.
Na mamangu ni mtu wa high blood pressure na whatever.
Mm.
So wakini attack wanishikanisha naye imfikie.
Mm.
Hiyo ni shida nyingine, unaona?
Okay.
So niko na godmother wangu anaishi States.
Mm.
Alikuja akaenda but sasa amerudi tena.
Mm.
Hata wanafaa kumeet mother next week, Thursday ama Friday.
Mm. Mhm.
Yeah, so huyo godmother niliweka picha yake.
Mm. Mhm.
Hapo story ilienda ikageuka.
Mhm.
But sikushtuka sana cause nimewazoea, wanageuzanga tu vitu.
Okay. Bila kutaja jina, na kuna watu wengi pia ambao labda washai kuuliza vitu kama hivyo, na natumai kwamba umeweza kuwajibu sasa hivi, labda kwa ajili ya Wale ambao wanakusikiza, maanake kuna wafuasi wengi, mashabiki ambao wanakusikiza, na kuna wale pia ambao hawakuelewi, labda leo watakuelewa kwa mara ya kwanza na kukusafia nia. Unaweza ukasemaje kuhusiana na plans ambazo uko nazo na mamako sasa hivi na uhusiano wako sasa hivi na mamako?
Mi na mamangu kuanzia kitambo, yani tumekuwa marafiki, yani marafiki sana. So ya media ni ya media. Yangu na mamangu ni yangu na mamangu. Yeah. So hata mamangu akisikia baadaye kitu ili happen, hakupendelea, na hata alipigia Ghafla, akaambia Ghafla waondoe hiyo video, na cause Ghafla wana heshima walikataa kutoa hiyo video.
Okay. Kuna baadhi ya mashabiki hapa ambao wanasema kuna jamaa anaitwa Eric De, natumai kwamba jibu lako umeweza kulipata kwa sababu alikuwa ameuliza swali hilo na natumai kwamba umeweza kupata jibu pia. Sam Loveness, natumai kwamba jibu umelipata pia. Kuna mwingine anaitwa Victor Ngosh Douglas anasema yuko sehemu za Bungoma, anasema mzazi yani anatufeel, anatupenda sana kile ambacho tunafanya. Alafu pia kuna mwingine hapa anaitwa Charles Sindo anasema namkubali sana Willy Paul Msafi, aendelee hivyo hivyo kama kawaida. Alafu pia kuna Welo Oyombe, I want to know why their collab with SIZE 8 haikuweza kushinda Groove. Labda hukupiga kura vya kutosha Welo. Alafu pia kuna Henry Kush, angependa kupata hiyo CD. Jamaa anaitwa Henry Kush kutoka kwenye Facebook hapa anasema angependa kupata hiyo CD. Alafu mwingine pia hapa ni Shadida msanii, big up sana pia. Austin Demako pia upo katika Facebook unasema mzazi namuuliza Willy Paul, je, anaweza kuimba secular? Ama anaweza kufanya kazi na msanii wa secular? Hebu jibu hilo swali.
Unajua Mungu achaguangi. So kama mtu anataka kumshukuru, mi si Mungu, so siwezi kataza mtu kushukuru Mungu. Yeah.
Okay. Kwa hivyo waweza ukafanya ngoma ya secular ama waweza ukafanya?
Siwezi fanya secular.
Hauwezi.
Labda nichukue msanii wa secular ni mgeuze afanye injili.
Okay. Umekuwa kuna collab ambayo imekuwa ikizungumzwa kwa muda mrefu sana kati yako na Diamond, na hata Diamond alisema kwamba yuko ready kufanya kazi na wewe. Diamond ni msanii ambaye anafanya muziki wa secular, ni Muislamu, wewe ni Mkristo na unaimba ngoma za gospel. Ikiwa mtafanya collab, hii collab itakuwa na content ya aina gani?
Content ya hii collab. Unajua kama binadamu watu hupitia mengi. Kuna Wakristo wanapitia mengi, Waislamu wanapitia mengi. So like kama tuseme vita venye kuna kuanga na vita ukabila Kenya, Tanzania niko sure kuna vita fulani pia. Unajua?
Aha.
So tunaweza tumia hiyo like tuambie tu wasee wapendane, cause ile ukweli watu wapendani and it's not right. Watu wanafaa tu kupendana manze.
Kwa hivyo unaweza je, akikwambia kwamba angependa muimbe mapenzi, unaweza imba?
Mapenzi zi manze. Si unajua mimi mbia tu Mungu mapenzi.
That's Willy Paul for you, mtu wangu kwenye Mambo Mseto. Willy Paul, ningependa ushare mfano wa story ambayo inakufunza sana labda katika maisha yako, challenge ambayo ushaipitia but ukabelieve na Mwenyezi Mungu akakubariki ukaweza kuachieve ndoto yako. Kitu kikubwa ambacho ushai achieve ni gani?
Ile kitu kubwa nimeachieve ni kuwa place niko sahi. Na hizo challenges zote yani bado nimestand too strong. So mi kwangu hiyo ni achievement kubwa sana. Na ni Mungu ameniwezesha tu.
All right.